Amua kubakia peke yako. Ni kweli kabisa, wengi wangependa wawe na wapenzi, lakini jambo la msingi ambalo unapaswa kulizingatia ni kwamba kila mmoja anao uhuru wa kuchagua nani wa kuishi naye, na kama unaamini kwamba kila mmoja ana uhuru wa kuchagua, basi tambua kwamba unayo haki ya kujisimamia wewe kama wewe. Yeye ana haki ya kuchagua na wewe una haki ya kupotezea uamuzi wake wa kukuacha au kutokuwa na wewe. Usiruhusu mtu mwingine akufanye ujisikie vibaya kama vile una kasoro yoyote ile mwilini mwako, katika maisha yako, eti kwa sababu huna mpenzi. Tambua thamani yako na simamia thamani yako. Usiruhusu uwe ni kitu cha kutumiwa na mtu mwingine. Usiruhusu kuwa namba mbili. Wewe ni namba moja, upewe kipaumbele, ndio utaiona kwamba kweli unathaminiwa. Ukiruhusu kuwa namba mbili, utajiletea majanga wewe mwenyewe. Waambie wale ambao wanaringa, sawa, nichague mimi au niache nibaki peke yangu. Sio kwa sababu nimekataa inamaanisha kwamba ilipaswa nikubali. Hapana, ninayo haki ya kukataa unalolisema nilifanye au nilifuatilie. Jambo moja ni la uhakika, jambo moja ni la uhakika, maisha haya ni yangu na nitayaishi mimi, na nitaishi kama ninavyojua mimi au kama ninavyotaka mimi. Kumpoteza rafiki kwa sababu umemwambia ukweli, huo ni ushahidi kwamba huyo hakuwa rafiki wa kweli.